Utapata.
Sisi chokorana lolote.
BK.
Pikipiki siku kuna kupita.
Kaka, habari yako?
Safi.
Za kazi.
Safi, mambo vipi?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Frank.
Unaitwa?
Frank sawa sawa.
Hebu Frank, sawa sawa. Hebu tueleze kitu gani kimetokea hapa mpaka mkafikia hatua ya kuweka lini ya migongo watu wawili leo asubuhi.
Watoto wamegongwa wawili. Watoto wa shule asubuhi leo.
Kwa hiyo ndio mkaamua kuweka mawe barabarani.
Kae sababu watoto wawili wale ni watoto wamegongwa na tatizo la matuta. Kwa hiyo lazima sisi tuzuie barabara kama hivyo, wenyewe wachatue na mambo mwenyewe machozi, si hao wako wanaenda wale pale. Hachatue lakini si barabara sitazuia. Yaani utaratibu kwa hivyo hivyo. Na mtu ambaye anang'ang'ania kutaka kupita hapa ina maana yeye hajazaa, hujui uchungu au mama yake au kazaliwa kutoka hapa.
Kwa basi ndio.
Sababu watu wamekufa wawili. Serikali ndio hiyo hiyo ambayo inatuzingua sisi mpaka sasa hivi. Huyu hao wanafunzi jumla walikuwa kama wasaba kufa, tumeshazika sisi.
Na matuta analalamikiwa siku nyingi, huu mwaka wa tatu hatujawekewa matuta.
Matuta analalamikia sisi pale kuna shule tano. Kuna shule tano pale. Kutoka pale mpaka kule kuna shule tano.
Kwa hiyo nyinyi madai yenu hasa nini?
Matuta. Sisi watoto tutawazika.
Mnataka matuta.
Matuta.
Kwa hiyo ukiwa na matuta ndio mnaamini kwamba ajali itapungua.
Hilo neno, hilo neno.
Tunataka matuta, kwa matuta basi.
Hiyo gari inaenda wapi hiyo? Hiyo gari inaenda wapi hiyo?
Anti, dada unaitwa nani? Unaitwa? Unaonaje hali iliyotokea hapa leo, unasemaje?
Yaani mbaya sana. Kwanza tumeumia na mabomu. Wamekufa watu 7 kwa mabomu.
Wapi huko?
Washakufa watu kibao Mtongani. Kwa sisi hapa shida yetu ni nini?
Ndio.
Matuta tu basi.
Basi kwa madai yenu barabara ya matuta.
Matuta.
Sasa mnaona kuweka kuziba barabara kwa mawe ndio itakuwa solution ya tatizo lenu?
Sasa itakuwa hivyo hivyo. Kuweka mawe hayo kwa sababu gani tunaacha mawe kwa sababu
Okay. Unaitwa nani dada?
tukiacha hivyo hawaweki.
Unaitwa nani?
Naitwa Joyce Steveni.
Jesse Steveni.